Yaani tunaanza kutatua mgogoro wa aliyekata fedha za mama za TASAF. Ndio maana mama akasema ana njaa. Yaani mpaka TASAF wamemuona anapaswa kupata fedha, ni hana uwezo wa kupata wa kukidhi mahitaji yake ya milo mitatu kwa siku. Sasa TASAF wamemuona ana vigezo, ana sifa za kupata fedha, alafu mtu mwingine anaenda anaichukua. Ule mgogoro wa ardhi ubaki pale pale. Mimi sina tatizo na maamuzi ya mahakama na maamuzi yaliyotolewa kwenye baraza la ardhi la kata au la wilaya, lakini nina shida ya kwanza, kwa nini mama amekatwa fedha zake za TASAF kinyume na utaratibu? Umewakata wangapi?
Yeye mmoja katika yale maelezo, naomba unisikilize.
Mmoja. Nisikilize wewe.
Yeye mtu mmoja, mtu mmoja.
Wewe unaitwa nani wewe mwenyekiti? Unaitwa nani?
Naitwa Benedicto Msimu.
Benedict, nisikilize vizuri. Hem, tuambie ni sheria gani iliyokupa mamlaka ya kukata mtu hela yake ya TASAF?
Yaani mheshimiwa mkuu, baada ya wao kuwa kufika mle ofisini ili kwamba tuwapeleke polisi.
Nimeuliza sheria.
Sheria mimi siwapi, kwa sababu sisi tulitaka tuwapeleke kituo cha polisi kwa ajili ya kuambia eneo la kitambulisho.
Nisikilize, naomba kujua ni sheria gani iliyokupa mamlaka ya kumkata mtu fedha yake ya TASAF?
Mimi sheria siwezi kuifahamu.
Umepata wapi mamlaka hayo?
Kwa sababu ni baada ya wao kulizia kwamba haya.
Mtendaji wa kijiji na wewe uliidhinisha hizo fedha kukatwa?
Huyu mtendaji wa kijiji hakuwepo, aliyekuwepo mwenyewe hayupo.
Umekata shilingi ngapi?
Ilikuwa 15,000 kwa sababu wote walikiri.
Aya, itoe sasa hivi, mkabidhi mama hela yake 15,000.
Kwa sasa hivi si
Tunajadili mgogoro wa ardhi. Mgogoro wa ardhi haukupi mamlaka ya kufanya makosa mengine.
kwa sababu sio
Ngoja, amekatwa shilingi ngapi?
15,000 kwa sababu ndo walikuwa wanadaiwa wote.
Aya, hiyo fedha mpaka kufikia jioni. Na iko wapi? Imeingizwa wapi?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sio 15,000. Huyu mama ana awamu mbili za TASAF hajalipwa na anapokea shilingi 24,000. Kwa hiyo nafikiri ni kama 48,000.
Haya, hizo fedha, na nisikilize wewe, nisikilize vizuri. Hizo fedha zimeingia kwenye akaunti ya nani na nani aliyekata?
Mkuu, nataka kusaidia kuhusu hilo. Kuhusu pesa mnayosema kwamba mama amekatwa TASAF, kwamba imechukuliwa na mwenyekiti, sio kweli. Tuna mradi wa ulimaji wa barabara ya TASAF kwenye kijiji chetu, na huyu mama yuko kwenye mpango wa TASAF. Utaratibu ni kwamba wanaolima barabara ya TASAF wanapokea pesa kutoka TASAF. Kama ulimi barabara, kama utakuwa umejiandaa kulima barabara, ndio unapokea ile pesa. Mpaka sasa ukiangalia kwenye karatasi yako na katibu tawala, mpaka sasa ukiangalia kwenye karatasi yako na naomba unilinde mkuu wa wilaya, naomba unilinde mkuu, naomba unilinde.
Ngoja kwanza nisikilize wananchi, naomba tusikilizane. Na nakwambia tena kwa mara ya mwisho, mnapozungumza mzungumze kwa nidhamu.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Kitu chochote kinachofanyiwa maamuzi kisiathiri sheria za nchi. Ndio maana mambo ambayo yako mahakamani tunasema haya yarudishwe mahakamani. Migogoro iliyotolewa maamuzi na mahakama tunasema hatuwezi kubatilisha maamuzi ya mahakama. Lakini makosa mengine yanayofanywa kinyume na taratibu pia hatuwezi kuyaridhia hapa. Wewe mtendaji wa kitongoji, sijui mwenyekiti wa kitongoji, unasema sio kweli.
Ni kwamba mkuu wa wilaya, mimi ni Mkristo, nasema kwa sababu gani?
Achana na mambo ya imani, wote hapa tu hamna mpagani hapa, wote tuna dini.
No, naomba unilinde mkuu.
Twende kwenye hoja.
Hoja ni kwamba kuhusiana na swala la huyu mama sio peke yake tu. Kama itaamua kukusanywa pesa kwa wale ambao kupokea siku hiyo, watakuwa ni wengi, watakuwa ni wengi, watakuwa ni wengi. Vigezo vilivyopo ni kwamba kule, kama nilivyosema awali, kuna ulimaji wa barabara ya TASAF. Kwa hiyo mama TASAF mlolongo wake ulikuwa ni kwamba alichagua watu wa aina mbili. Kuna wale wenye uwezo wa kufanya kazi na wale wasio na uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kuhusiana na huyu mama, yeye alichagua kulima barabara. Kwa wale ambao kuchagua kulima barabara, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema kweli tu walipokea pesa yao siku hiyo. Kwa hiyo wale waliolima barabara, pesa waliyopata ni kutokana na kulima barabara.
Ni ile ya ruzuku au ni ile ya nguvu kazi?
Naomba mkuu unisaidie, kwa hiyo unisikilize. Hii ya nguvu kazi anaweza kusaidia ni mama TASAF, kwa sababu wakati wanakuja kuainisha mpaka sisi ni ile ya kwanza kabisa, ile ya ruzuku.
Hii mliomkata huyu ni ipi? Ya ruzuku. Sasa wewe unachosema hapa ni kipi?
Yaani sasa anatafasiri hiyo kwamba hizi nyingine sio mama peke yake.
Usimsemee. Wewe unachosema ni kipi? Tunajadili fedha iliyokatwa ni ya ruzuku, sio fedha ya nguvu kazi. Wewe unasema lipi?
Kuhusiana na hili mkuu, nadhani hizo karatasi zilizoko mbele yako ndivyo tulivyoletewa.
Sasa hizi zinahusu ruzuku. Unamkataje mtu hela yake ya ruzuku kwa ajili ya ishu ya nguvu kazi? Na ruzuku kwa nini zipitie kwenu? Ruzuku inatakiwa iende moja kwa moja, imepitaje kwenu mpaka mkamkata? Na hapa kuna dash dash katika mwezi wa kwanza, mwezi wa tano na mwezi wa ngapi hapo? Wa sita.
Mheshimiwa DC, mama amenyosha mkono muda mrefu hapa. Labda.
Mama wanamsumbua tu, mbona vitu vimenyooka?
Mama anasema ni miezi 3 baada ya kukamatwa ndo akawa anakatwa zile hela.
Ni kweli, si ndio mwezi wa kwanza, mwezi wa tano na wa sita. Sasa hebu tuambieni kwa nini? Alafu mwenyekiti alikuwa straightforward kwamba tumemkata kwa sababu ameenda kulima shamba. Wewe unataka kupotosha umma, si ndio mwenyekiti ulivyosema?
Mkuu, ningeomba unisikilize.
Wananchi
Tumemkata zile za awali za mwezi wa kwanza tu kwa sababu ya walivamia na wenzake, baada ya kuleta ofisini akili.
nasikia hapo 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 hapo, uko sahihi kabisa, nakubaliana na wewe. Wamemkata za mwezi wa kwanza, si ndio?
Wa kwanza
Manake hapo ni miezi, wanatoa window mbili.
sisi tulikata 15,000 tu.
Window moja ni miezi miwili.
Sisi tulikata shilingi 15,000 peke yake, nyingine akapewa.
Kwa nini ukate? Kwa mamlaka yapi?
Mama alikiri na wenzake kwamba mimi sina pesa ya kulipa pesa yako.
Wewe mama anakiri kwako, wewe una mechanism gani? Wewe sio mwizi ulioenda kuchukua fedha ya mtu kinyume na taratibu. Hapa tumeweka mgogoro wa ardhi pembeni, tunajadili jambo lililoibuka la mama kudhulumiwa fedha yake, alafu ndio tunarudi kujadili mgogoro wa ardhi. Serikali ya kijiji sio leo, sasa hivi, yaani leo mbali. Wewe mwenyekiti mwenye t-shirt nyekundu na wenzako mliochukua fedha ile mmepeleka wapi?
Tumefanya maendeleo kwenye ofisi ya kijiji.
Maendeleo gani?
Tumenunua limu.
Mtendaji wa kijiji unaifahamu hilo?
Hayupo yeye, aliyopo amejifungua na likizo.
Kamanda wa TAKUKURU, hili wewe unalisemeaje kwenye sheria zenu?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwanza niseme kwamba ni kosa kwenye sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ukisoma kifungu cha 31 matumizi mabaya ya mamlaka. Kwa hiyo inaonekana hao wajumbe wa serikali ya kijiji walitumia mamlaka yao vibaya kuhusiana na fedha hiyo ya TASAF, kwa sababu hakuna sheria inayowapa mamlaka wao kubadilisha matumizi ya hizo fedha. Kwa hiyo walichokifanya ni kinyume. Aidha wanapaswa warejeshe mara moja hizo fedha au sisi tuendelee na utaratibu wetu kama kawaida.
Maelezo mmeyasikia we? Sasa mnachagua lipi? Waendelee na utaratibu wao ni waruhusu au mnarudisha fedha?
Basi kesho asubuhi tutamrudishia pesa.
Unarudisha fedha au waendelee?
Tutarudisha pesa kesho asubuhi.
Sio asubuhi. Tokeni nendeni mkatafute hiyo 15,000 mchange hapo na huyo bwana huyo.
Kuhusiana na hilo la pesa, kama alichukua mwenyekiti mimi silijui. Mwenyekiti akili wazi mbele ya umma wa watu kama mimi nilichukua hiyo pesa. Lakini mimi nilikuwa nikifahamu ndio hilo nilielezea. Kuhusiana na pesa mkuu, mimi sijui.
Siwezi kuja hapa kukaa kuendelea na mjadala wa watu wanaodhulumiwa alafu wewe ukaendelea kubaki hapa. Sasa nakupa mambo mawili. Utafute pa kutafuta ndani ya dakika 15, piga simu, nakupa upige simu.
Kabla ya mkutano huu kuisha, ipatikane 15,000 huyo mama aondoke nayo. Lakini nataka nijiridhishe isije kuwa ni 15,000 wakati kuna hela nyingi imekatwa zaidi. Sasa huyu ni mmoja. Kuna wangapi huko ambao hawawezi kujisemea? Kuna wananchi wangapi wako visiwani huko Ilugwa, wako Mbinguni, wako Zanzibar, wako Bwiro, wako Ukara huko, hawana watoto wa kuwaleta hapa. Alafu mwenyekiti anasema kwa umaridadi mkubwa kutetea wizi alioufanya, dhulma. Kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, wote wapo wanashuhudia mama huyu anadhulumiwa. Jamani, dhulma haitakiwi, hususan kwenye wilaya ambayo mimi ni mkuu wa wilaya. Subirini nikiondoka ndo mfanye hii dhulma mnaotaka kuifanya hapa. Na kwenye hili niko tayari kwa lolote, lakini siko tayari hao wananchi wadhulumiwe. Hivi kweli watu hawana huruma? Bibi kama huyu kweli
Mheshimiwa mwenyekiti hapa anasema amepata pesa.
Anayo, kwani kaenda wapi? Si alikuwa hapo hapo, haikabidhi hapo.
Hapana, nimepata ufadhili.
Hayo mambo yenu mtajua wenyewe. Mama, chukua hela yako. Geukia huku, mbona unageukia huko?